Tupo na moja kati ya mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na kubwa ni kuzungumzia kile ambacho kimejiri kwa upande wa Yanga katika michuano ya kimataifa. Na moja kwa moja Bwana Sam, umekionaje kiwango cha Dar es Salaam Yanga Afrika katika michuano hii ambayo mmeishia katika hatua ya robo finali?
Kwa upande wangu mimi kikosi cha Yanga nimekiona kikiwa safi kabisa, wachezaji walijitoa asilimia zote. Ya kikosi kilikuwa na hali ya kupambana, meenda kimesurvive na nini. Matokeo sio kitu cha msingi sana, lakini kiwango tumekiona. Vitu vingi vimechangia kuiangusha timu. Hata hivyo ile project ni nzuri, endelee kupambana. Tutakipata hiki kitu ndani ya miaka miwili mitatu, tutakiona. Yanga wana project nzuri, inaenda safi kabisa, haina tatizo.
Na mara baada ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kutolewa katika michuano hii, mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa ni quality na uzoefu katika kikosi. Unadhani kwa upande wako labda nini maoni yako kuelekea katika michuano inayofuata ama kuelekea katika kujenga kikosi cha Yanga ili kiweze kujenga imani yake katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwangu mimi quality sina tatizo, labda uzoefu kidogo. Tumeenda kupambana na timu ambayo kwa kipindi hiki inachukuliwa ndio timu bora Afrika, timu inacheza mpira mzuri. Pamoja nayo yote, timu imeweza kupambana, imetoa sare nyumbani, kwenda ugenini imepambana. Dakika 90 zimeisha bila bila, timu zimeingia kwenye matuta ya timu imetolewa kwenye matuta. Pamoja na hayo, tumeona goli likifungwa, goli safi kabisa, goli clear, kosa marefari imeweza kuigharimu timu na kuitoa. Kwangu mimi sina shaka na project ya Yanga inaenda vizuri. Nafikiri miaka miwili mitatu kama nilivyosema awali, kombe la Champions League au shirikisho tutaliona Bongo hivyo.
Unadhani kukosekana kwa nyota watatu kulikuwa na pengo ambalo lilionekana kutokana na ukosefu wa nyota hao katika kikosi?
Kwangu mimi naweza nikasema lilikuwa pengo, lakini sio kubwa kivile. Ninazo sababu za kusema hivyo. Sababu ya kwanza, wachezaji, Yanga ina wachezaji wengi, wote wana quality ile ile. Labda kitu cha msingi mwalimu anachotakiwa kukifanya afanye rotation. Tuchukulie kiwango alichoonyesha Mkude kwa mechi zote mbili, alikuwa bora sana katika eneo lake, bora sana. Jobu alicheza namba 2, kaifanya kazi yake vizuri sana. Yule ni beki wa kati, kahamisha pembeni, kaenda kutoa challenge ya kutosha kwa mawinga wa Mamelodi Sundowns. Yeah. Mimi nafikiri ni rotation, kila mtu awe kwenye mchezo. Inapotokea dharura kama hiyo, wachezaji waweze kurecover vizuri, wakapiga game safi.